Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado anazidi kuwa ni mengi kweli kweli. Baada ya Diamond Platnumz kuwa ameandika ujumbe ambao watu wengi wakadai kwamba ule ujumbe unaenda kwake Hamisa Mobetto, na ni baada ya Diamond Platnumz kuwa amedai kwamba Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye amefanya surgery, ni mwanamke ambaye amefanya surgery lakini ana act as if yuko natural, ana act as if yuko normal. Wakati ni mwanamke ambaye kashajifyeka mwili wake huo na masajari ya kutosha, kuanzia kalio ni fake. Watu wanasema pia na lips ametengeneza mara ni fake, mara sijui katengeneza, mara sijui matiti ni fake. Unaona bwana. Kwa hiyo Diamond Platnumz, watu wengi baada ya kuona Diamond Platnumz kaandika kitu kama kile, watu wakadai kwamba hapo anamlenga Hamisa Mobetto. Amemposti Michael Jackson. Tunafahamu Michael Jackson ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya sana surgery katika uhai wao. Unaona bwana, kabla mauti hajamkuta, amefanya sana surgery nyingi mno. Kwa sasa Diamond Platnumz kamposti Michael Jackson, na tunafahamu pia Michael Jackson hizi lips hizi ukiangalia ni kama za Hamisa. Kwa alafu Diamond Platnumz akadai kwamba wanawake pale ambapo wamefanya surgery kwenye miili zao kama zote, alafu wana act as if wako natural. Unaona bwana. Sasa baada ya kusema hivyo, comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba anasema Zuchu anatumika tu ili amuingizie pesa Diamond Platnumz, lakini mapenzi pale hakuna kabisa. Diamond siku zote anamuwaza Hamisa Mobetto tu. Unaona bwana. So huyu hapa anaamini kwamba Zuchu ni anatumika tu kwa Simba, lakini jamaa kichwa yake kama watu wa Chuga wanavyosemaga, kichwa yake inamuwaza Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba ni heri niwe na demu mwenye shape ya ubao lakini ya asili na sio fake kama za Hamisa Mobetto. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema saa hii ndo anajifanya hapendi feki. Saa hii ndo anajifanya hapendi vitu feki. Yakaja akasema sema Zuchu anazidi kumng'ang'ania huyo jamaa, lakini Diamond Platnumz huba lake liko kwa Hamisa Mobetto. Unaona bwana, watu wanaamini hivyo kwamba Diamond Platnumz bwana kuongea hivyo basi amedhihirisha kwamba huba lake liko kwa mwanadada huyo Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba mjinga kweli, kachukua picha Michael Jackson na kuitolea mifano ya kijinga. Akasema kwamba happy birthday kukamilisha miaka 65 Michael Jackson. Kwa sababu kwamba wivu ni mbaya jamani, jamaa anaumia kweli kweli. Akaja akasema mbona kama anaye Haya bwana, huyu akaja akasema huu mchezo hauhitaji magonjwa ya kurithi. Huu mchezo hauhitaji magonjwa ya kurithi. Akaja akasema si waliyataka heti apostigi bwana yake anajinunuliaga zawadi. Huyo hapo sasa bwana Kevi ni mwanaume akatulia kweli kweli, alafu hana mapepe. Naona bwana kwamba familia ya kwake Diamond Platnumz walikuwa wanaamini kwamba Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye hana bwana, anajinunuliaga zawadi, anajipostigi, ananunua, anajinunulia na kuposti, oh baby, asante baby nimejinunulia nini, nini, asante baby for a gift na nini, umeninunulia zawadi. Lakini watu wakawa wanasema kwamba amejinunulia mwenyewe. Watu wanasema sasa huyu hapo sasa hivi wameanza kuweweseka baada ya kuona kumbe ni kweli. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba Zuchu anasomaga hizi caption jamani, lakini huyu akaja akasema kwamba Hamisa anampa stress. Kwa sasa kwamba anasemaje Diamond Platnumz kaumia sana. Huyu akaja akasema kwani tumekosa nini wadada wembamba mpaka tuzalishe hivyo? Okay. Kwa sasa kwamba sijapenda why amweke Michael J, Michael Jackson, why amweke Michael J, Michael Jackson. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasoma tu mi comment jamani. Kwa sasa kwamba nasemaje mwe anasema sijui maana gani. Yeye akaja akasema kwamba hapo kwa Diamond Platnumz kumwaza Hamisa Mobetto, anasema siku zote hawezi kuacha kumwaza kwa sababu yule mwanamke alimpenda sana. Hiyo ni timu yake Hamisa Mobetto.
Anasema Diamond Platnumz siku zote lazima muwaze Hamisa kwa sababu ni alimpenda sana. Huyu akaja akasema pia kwamba kama umemchoka tuachie sisi Asumani, tumle paka mifupa, sisi ndo mafisi. Watu wanamwambia Diamond Platnumz hivyo kwamba kama wewe ulimchoka Hamisa Mobetto, basi tuachie sisi tukuoneshe show, tumle mpaka mifupa za sisi ndo mafisi. Hao ni watu, hao ni waungwana. Wanasema kwamba Diamond Platnumz tutamla Hamisa Mobetto kuanzia wanasema kuanzia mwili mpaka mifupa. Huyu akaja akasema mwaka huu walai familia nzima ya Diamond Platnumz watatafuta paku nini? Pakuvumia kwa pressure. Sijui maana gani, lakini alikuwa anamaanisha kwamba familia nzima Diamond Platnumz watatafuta pakufia kwa pressure ambazo Hamisa Mobetto bwana atakuwa anawasababishia, kwa sababu ni moto wa kuotea mbali. Mdada wa watu anaonekana sasa hivi ana furaha kweli kweli. Kwa sababu kwamba yani Hamisa kaua fahamu mchezo nini? Mwanaume anatoka povu 001. Unaona bwana. So hapa anasema Hamisa Mobetto kamaliza Diamond Platnumz. Hamisa Mobetto kamaliza Diamond Platnumz. Kamaliza Diamond Platnumz. Diamond Platnumz hana tena ujanja. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Hamisa kwani ndo ex pekee wa Diamond Platnumz? Hajipeleki na kujipendekeza kwa Diamond Platnumz, and why? Anasema kwa sababu she believe in herself. Anasema kwamba lakini pia ana go better. Anasema huwezi linganisha Hamisa Mobetto na yule mrithi wa mganga Sangoma wa South Africa na Tanasha wetu Mkenya. Kila akikaa anajifanya eti analeta mtoto Tanzania, ambapo king'ang'anizi wenu Zuchu lazima afukuzwe kwanza. I love Hamisa. Diamond Platnumz hamwezi Hamisa, hana hata chance ya kumzalisha, ya kumdhalilisha. Anasema kwamba na kwa hilo anampenda kweli kweli Hamisa. Anasema bravo Hamisa Mobetto, I'm from Kenya with love.